Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka DS Radio. Msomaji wako ni mimi Piwa Magic. Kwanza tunaanza na taarifa za kimataifa. UN yaunga mkono wahamiaji wakati wa utumiaji fedha duniani ukishuka kwa asilimia 20. Wakati leo ikiadhimishwa siku ya kimataifa ya utumiaji wa fedha kwa familia, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa ombi kwa watu kila mahali kuwaunga mkono wahamiaji katika wakati huu ambapo fedha ambazo zitatumwa nyumbani kwa familia na wahamiaji hao zimepungua kwa zaidi ya dola bilioni 100 na kusababisha njaa, kushindwa kusoma na kuzorota kwa afya kwa mamilioni ya familia duniani. Tujiunge na mwandishi wetu aliyoko eneo la tukio tuweze kupata taarifa kamili kuhusiana na taarifa hii kutoka UN. Naam. Kutokana na taarifa hizi za kuzorota kwa uchumi, basi UN wametoa taarifa hiyo kwamba watu wawasapoti wanafamilia wenzao wakiwa wanaendelea kuugulia njaa, kushindwa kusoma na kuzorota kwa uchumi wa familia moja moja, kitu ambacho kimesababisha mpaka zile dola bilioni 100 ambazo UN wamezizungumzia basi hazijulikani zimeenda wapi, lakini inabidi kila mmoja jaribu kutumia pesa zake mfukoni ili aweze kukidhi maisha na yaweze kwenda sawa. Naam, nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni mwandamizi mleta habari kwako kutokea hapa, lakini naiwakilisha DS Radio. Naam. Baghdadi. Wapiganaji nchini Baghdadi wameweka vikosi vyao katika mpaka wa nchi hiyo wakiwa wamejiandaa kabisa kwa ajili ya kukabiliana na wahalifu wenzao mara baada ya kutokea tifu moja kubwa sana baina yao na